Mlikuwa mko vizuri na mwanao Dulla Makabila, lakini baadaye baadaye tena mkaja mkazinguana big time, yani ukamind sana Dulla akawa anaongea shit sana kwamba una roho mbaya, umsupport ngoma yake, sijui umesema mbaya, sijui nini na nini, mambo mengi yani.
Yeah.
Shida ni nini? Kwanza wewe na Dulla Makabila ni washikaji au hauna ushikaji naye wote?
Mimi na Dulla sio washikaji. Hatuna ushikaji. Tulikuwa washikaji, lakini kwa sasa hatuna ushikaji.
Nini ambacho kilikufanya wewe na Dulla msio washikaji tena? Tabia zipi ambazo maybe zilikuwa zinakukera?
Si kama hivyo anasema mimi nina roho mbaya. Sasa unakuwaje na urafiki na mtu mwenye roho mbaya? Mwenye roho mbaya sio mtu ujue. Roho mbaya anakuwa na wanyama. Ndio maana mtu akishafika stage ya kuwa na roho mbaya anafananishwa na mnyama. Huyu kama mnyama huyu. Kwa sababu unakuwa na roho mbaya. Kwa kama mimi nina roho mbaya zaidi, yani tunakuwaje washikaji? Hawezi kuwa mshikaji wangu.
Kwa sasa hivi ushikaji wenu ni wa kinafiki tu, yani kwamba wewe unataka hivi.
Hatuna ushikaji.
Hawana ushikaji kabisa.
Hamna ushikaji kabisa.
Hatuna ya.
Kipindi mpo kwenye ushikaji wenu na mpaka ushikaji wenu unavunjika, kuna vitu ambavyo tu kishikaji tukikaa na kuona wewe kabisa mimi na wewe hatuwezi tukawa sawa.
Yeah.
Kuna vitu ambavyo mimi sivizimii.
Of course.
Nini ambavyo vilikuwa vinakukera sana kwake?
Kuna sign, yaani mtu yoyote hata mpenzi wako mkiwa kwenye mahusiano, ukutaka kujua anabadilika, hata mtoto, ili ujue kwamba anakuwa saizi au anafanyaje, una mabadiliko. Kuna signs zinatokea, utaona miguu inazidi kuzidi kuwa mrefu, mwili unatanuka, meno yanaota, nini, yani kwamba huyu anakuwa. Hata ushikaji, hata mahusiano, demu akiwa anabadilika au mwanaume anabadilika, unaanza kuona signs zile. Simu zamani alikuwa anakupigia kama 100 kwa siku, sasa hivi anapiga 3, mara apigi, mara kalala, mara nini, unaona. Kwa hata kishikaji iko hivyo hivyo. Kuna sign unaanza kuziona kwa mtu. Ikishafika stage mara hivi mmesnitchiana, mara mmesemana vibaya, mara mmekaa mnaanza kufuatilia na maisha yenu, mara mnatengezeana bifu za kiwaki kwenye mambo ya muziki, unajua. Kwa hiyo ile unaanza tu kuona kumbe huyu mwana, huyu mwana Hamisi.
Na nani alianza kufanya hivyo kati ya nyinyi wawili?
Mwanahamisi.
Huyu mwana Hamisi. Unakuwa unamwakia mapema kabisa.
Nani alianza kufanya hivyo? Yaani nani alianza kutengeneza hizo beef na hayo maneno maneno ya kusemana vibaya?
Mimi Dulla kiukweli kuniongelea au kugombana naye sio mara moja, sio mara mbili, sio mara tano, sio mara sita. Ni mtu ambaye amekuwa akinikwaza mara kwa mara. Kuna vitu vingine vya aibu siwezi kuvisema kwamba kwa mtu ambaye tunakuwa kama tunachoreshana. Lakini ni mwana fulani ambaye anaweza ukakaa naye hapa saa hizi mkapiga story hizi, ukatoka baadaye ukaenda kusikia kasema story hizi. Mnaweza mkakaa hapa mmeongea vizuri mkakubaliana kitu, kesho asifanye hicho kitu alafu akakutafutia sababu kuonekana kama wewe ndio umekosea. Mfano mimi nilimwalika Dulla kwenye show yangu. Nilialika kina Rukamba, kina Masha, washikaji wengi, wasanii walikuwa wengi sana walikuja pale kwenye show. Nilikuwa na target zangu mimi kwa support yangu mimi na kwa wasanii wenzangu. Nilitoa pesa yangu nikaandaa kila kitu, gharama zaidi ya milioni 16 imenitoka pale. Ma stage na kila kitu nimetengeneza. Nikaalika washikaji zangu ili wasupport lile jambo, ili kesho kesho kutwa litunufaishe sisi kwa pamoja. Kwa baada ya ku invite washikaji, lakini sikuwaita bure. Nilimwambia kila mmoja aniambie anawezaje kunisaidia kwenye hili.
Tamtoa.
Akawa niambie gharama ambayo yeye anaona hapa nimemsaidia Meja.
Meja.
Na yeye alisema haina shida. Imefika siku ya show, nampigia simu akazima simu. Kulikuwa kuna zoezi la kutia mafuta kule. Nikamwambia njoo mapema mwanangu, kwa sababu ndo alikuwa ni mtu wangu wa karibu kwa huo muda. Anakuja nyumbani tunashinda wote. Kwa vitu vyangu vingi alikuwa anafanya, namshirikisha pia.
Alafu
Ikabidi aje kule mapema kwenye mambo ya kutia mafuta. Mchana niko naye Sinza, mimi nanyoa Sinza, yeye ananyoa. Muda wa kuondoka nampigia simu apokei. Nikampigia kama mara 4 hakupokea, nikaacha. Ikabidi nifike kwenye eneo la tukio. Nafika kule nampigia simu hapokei. Nikakausha. Baada ya kukausha nashangaa kesho kaja naingia Instagram nakuta kuna barua hilo.
Mm.
Huyu mwana vipi huyu?
Vipi tena?
Siku ya show hiyo.
Ehe.
Barua wewe, si umenialika, sijui ili nini, sijui ili kaongea vitu kibao mpaka mambo mengine maisha yangu binafsi. Kumbe unaniigizia sijui nini.
Vipi?
Umeona vipi huyu jana mimi sema ndio jana ilibidi mimi nilijua kwamba kesho ile SMS ambayo niko naona Dulla kanicheki labda anakuja kuniomba samahani kwamba mwanangu jana nilikuwa hivi na hivi, unajua.
Nizingue.
Kwa lakini na ndo nilitegemea hivyo kwa sababu hatukuwa na tatizo. Lakini kaona kanitumia barua hilo. Naenda kwenye show ya BSS Nafanya performance, nimemaliza, nafanya interview, nikaulizwa kuhusu nyimbo ya Dula. Nikasema nyimbo ya Dula mara mwisho alikuwa nyumbani kwangu. Mimi nimetoa demu wangu. Niko na washikaji zangu, niko na Jibu, niko na Juma huyu, tumekaa sebleni. Dula kaja, tumekaa tumeview nyimbo yake. Kanionyesha video ya pita huko, nikammindo ushauri mimi ndo nimetoa, na hata mimi ile nyimbo nilipost kwa page yangu. Nilimwambia Dula hii nyimbo kali, na kwa huu muda, kwa hii content ya kina Gray itaenda, na sote tuliipenda na tulimshauri na tulimsupport na tukamwambia toa hata leo. Kesho yake akatoa cover, katupostia na akasema wanangu tutoeni nyimbo, na mimi nilipost, niliweka kwenye page yangu ile nyimbo.
Nakumbuka.
Unajua? Anataka kuna kama ningekuwa si kubali nyimbo yake au na roho mbaya, ningejichoresha mimi kwenye page yangu.
Au na roho mbaya.
Kuna mafans wangu wote wanaangalia page yangu, unajua. Nimempost pale. Nimepost pale na nikaandika caption kubwa nzuri, nikamsifia. Naenda kwenye interview nasifia nyimbo yake. Nashangaa huku yuko kwenye interview, acha mazonge ambayo ananifanyia huku nyuma, acha vitu ambavyo anavyonifanyia. Kuna siku kipindi mimi nimezozana kina Waso kile ile siku ambayo tumetoka hapa ile. Na kina Waso tumegombana kwenye interview.
Kwenye interview hapa.
Nimefika home, Dula ananipigia, krrr, "Wewe mwanangu, kuna tatizo gani? Mbona anasikia mmegombana nini hadi kwenye interview?" Nikamuelezea, unajua kuna vitu vingine siwezi kuongea kwenye media hapa.
Yes.
Na balance kutokana mimi ni msanii, nina kesho na kesho kutwa. Kwa hiyo napoongea hapa na mengi mengine ambayo siwezi kuyaelezea, mengine anakuwa ya kujichoresha.
Yeah.
Kwa hiyo ukiwa mtu wangu wa karibu wa ndani nitakwambia.
Yeah.
Nilimwambia Dula. Namwambia Dula kumbe kana nirekodi.
Ai.
Afu kachukua voice note katumia kina Waso. Afu baadaye ile voice note karudi tena kwangu.
Kwa hiyo alikuwa anakuchora.
Yaani wakina Waso baada ya kutumia wakanitumia tena mimi.
Man.
Nikaona umeona vipi? Imekaa siku kadhaa ananifuata. Oya mwanangu, samani yaishe. Nikaona okay, poa. Nikawa naishi naye Kinyamsisi.
Kinyamwezi.
Naenda naye Kinyamsisi nikamchungulia. Imefika siku ya siku naona ananifuata, oh mwanangu, jamaa amenipa mkataba, nataka ni sign nao. Huyu jamaa vipi?
Yaani nani wamempa mkataba?
Nikamshauri wakina Makers Gang, sio alikuwa anataka kufanya naye kazi, akaniambia mimi.
Makers Gang.
Mimi nikamshauri, na labda inawezekana kwa sababu ni mtu ambaye kazoea kunichota, nikahisi anataka tena anichimbe niongee vibaya ili mradi
Vibaya hawatumie.
Akurekodi.
akawaambie. Nikaona okay, nikamwambia hey, noma. Saini mwanangu, kisaini ila angalia tu mkataba wako uwe fresh, usije ukagombana nao. Fresh. Nikamshauri kawaida ile.
Positive.
Kawaida, nikakausha. Imeenda mara mwisho wa siku ndo naona tena ma interview haya.
Meja Miyeyusho.
Meja, Miyeyusho, mara kimya. Mwisho wa siku tena mimi navumilia siongee. Hujawahi kuniona naongea. Nakaga tu kimya, naangalia, nasoma, naona vitu. Naona hata wote wananisema, wasanii kibao wananiongelea. Lakini mimi nasoma nakausha. Sipendagi kuongezaga neno juu ya neno, nakausha ili nisije kuonekana Miyeyusho.
Here we go. Fresh Weekend.